My friend, mnasemanga Wakenya nyinyi ni mataliban, mnakosea. Mnaona huyu jamaa mwenye ako hapa amekula akakula akakula mpaka bibi ya president. Huyu jamaa ni wa kutoka Equatorial Guinea. Hey, jamaa inasemekana ni news circulating on social media platform zinasema amekula wanawake 400. Bear in mind yeye ako na watoto sita na bibi yake ni msupu. Hey! My friend, wacha nikwambie huyu jamaa ni hatari, ni hatari. We jamaa mwenye amekula mpaka bibi ya president na ako na video. Okay, allow me to explain it to you vile ili happen na vile imejulikana. Huyu jamaa ni Anif, anafanya kazi ni chairman wa Anif ama ukipenda ni yani ANIF inamaanisha National Finance Investigation Agency. So yeye ni chairman wa ANIF. Sasa alipatikana na corruption. Kupatikana na corruption, investigation zikaanza. Watu wakaenda kwa nyumba yake, watu wakaenda kwa mali anafanyanga kazi. We my friend, ebu ni wa huyu jamaa madem wa so guys, this legend from Equatorial Guinea has allegedly managed to chew more than 400 wives, some married to ministers, directors, Solicitor General's wife, the wife of the Director of Presidential Security, the wife of Attorney General, the daughter of the Director General of Police, his little brother's wife, his uncle's pregnant wife, wives of several ministers, as well as other married and pregnant women from both inside and outside government. Guys, just bear in mind this man is in government. Oh my gosh. Hey, what might be the cause of this? Unaona tu hizo video tumeweka kwa The Ivano TV Telegram. Na The Ivano watu wamefungua The Ivano TV mingi sana after nini yangu kwenda viral. So yangu iko na 23.5 subscribers na iko na ka emoji ka yellow, mnaweza enda muangalie hapo. Sasa madem wanaenda kwa ofisi yake wakiwa hawana panti. My friend, wacheni niwaambie huyu jamaa hey, video yake yenye imeenda viral ni ile yenye akikula bibi mwenye ako na mimba, huyu mwenye mnaona hapa, Jesus of Nazareth. Anyway, by the way, kuna mmoja amejiua Equatorial Guinea. By the way guys, by the way, mbona mnashareanga video za watu wakifanya mapenzi? Nani afanyangi mapenzi? Juu in my case guys, mimi napenda guys, mimi na I really love sex and I do enjoy it, right? Mimi on my case, acha nijiongelele. Imagine the way I love my boyfriend alafu nipanie. Anyway, by the way guys, sex shaming is very dangerous because now you see this lady mwenye ambaye ai huyu ni world champion. I'm telling you, he is not from Kenya, he is not from East Africa, he is from Equatorial Guinea. He has been trading for the first 24 hours, for the last 24 hours. Why is he trading? Because amekula mpaka huyu jamaa amekula bibi ya president, amekula bibi ya maida, mpaka mwenye amesimamia security ya huko, amekula makazini wake, amekula bibi ya brother yake, amekula mama ya mama yake. Huyu jamaa amekula kila mtu. Guinea, Equatorial Guinea, my friend. Huyu jamaa ni Taliban. Nyi mnasema nini?
But anyway guys, mimi according to me, mimi ile kitu yenye naweza sema by the way is we are human beings, eh? We are human beings and sex is part of our life. We are human beings, man. Sex is part of our life. Why would you record someone alafu anyway, nimeacha hata nikiwaelezea hiyo story ikaenda. After kupatikana na nini corruption, wakaanza investigation, wakapata CD kwa ofisi yake. Imagine wakaanza kuplay hiyo CD. The first step yenye wanapatana nayo ni ya yeye akichukulia bend over, bend over, bend over, go, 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 go. Hey, hey, my friend, bibi ya president wa Equatorial Guinea, my friend, anakulwa na huyu jamaa. Huyu jamaa by the way hata sijawaambia anaitwa nani. Huyu jamaa anaitwa Baltasar Ebang Engonga. My friend amechukua bibi ya prezo. Imagine umepatikana na corruption na unfortunately CD ikapatikana kwa ofisi yako. We? Wakaweka kwa CD. The first step ni ya bibi ya prezo. Imagine bibi ya Ruto. Tuseme sasa, wacha niwapee example ndio muelewe vizuri. Eh? Bibi ya Ruto, ambaye ni Rachel anapatikana kwa CD akiwa anafanyiwa nyuma. Eh? Eh? Oh my gosh. Oh. Aya, wanaenda kwa next. Wanaenda kwa next. Manzijo. Huyu jamaa si amevunja record. He is trading in Africa, in Asia, in Europe. The guy is trading like, oh my gosh. Mimi hata and again guys, I'm asking myself, why should he record this video? Alafu amekuja kwa mitandao, sinawaambia hii ni gaidi. Amekuja kwa mitandao, amesema ati hakuna mtu alikuwa anamforce, ati they were telling me to record. What? Guys, I can't agree with this dude. Ile confidence ako nayo my friend, huyu jamaa anafaa auliwe. Ai, anagongea. Huyu jamaa amegongea prezo. My friend, endeni tu kwa Twitter muandike tu Baltasar Ebang Engonga, muandike tu hiyo jina. He is trading number 1 in all Africa, Europe, Asia. Oh my gosh. We, my friend, kama ingekuwa ni wewe, ai, ati sasa wewe, oh my gosh, unafanya sex, eh? Unafanya sex na VIP. Oh my gosh, you want to be recorded. Lakini huyu jamaa ako na watoto 6. Jamaa ako na watoto 6 na bado amelala na 400 women. Na to make them what the matter was, anagongea mpaka, my friend, analala mpaka na hata kama uko na mimba. And guys, I've been watching the videos na wale wanawake wote, au wanawake wote by the way, wanaingia kwa ofisi yake hawana panti. Kwani panti wanatolea wapi? Alafu wote wanafanyiwa dog style. Wote ni dog style. Si mumeona videos? Manzi, huyu jamaa 400 women. Guys, mimi sidanganyi. I swear to God, amefanyia hao wanawake wote. Jesus. Huyu jamaa ama huyu jamaa maybe alifanya hivyo ndio akuwa anasema mnaniambia nini? Mnaniambia mi nini? Mimi ni mtu mwenye nimelala na mpaka bibi ya president. Mimi ni mtu mwenye ambaye ni hey. Ama maybe huyu jamaa unaweza pata maybe alikuwa na kaswende ama magonoria ama syphilis ama maybe akona nini? Akona ukimwi. Juu sioni why should he But guys, let me tell you something. Don't participate in spreading such kind of videos. Like guys, they do harm more. They do harm more. They do harm more than good to the victims. Wakati ambao una circulate hizo video, Huyo mtu alikuwa na familia by the way. Bibi yake amecollapse after kuona hizo video akakufa immediately. Na bado kuna huyu msichana mwingine amekufa. Mkienda kwa Telegram yangu mtaona, nitawapinia hapa chini kwa comment section. Muende muone. Imagine kuna dem mwingine amefanyiwa tu hiyo dog style, amejinyonga after kuona ametrend. So you see how dangerous these sex tapes are. How can you dare to circulate such kind of videos? Na we ni mumama. Mimi kwanza napenda, I love sex so much. I love sex so much. Si coconut style, snake style, spider style, dog style, kiamama style. I love them. You don't love, you don't love sex? Not unless you are a masturbator. You are just sleep having sex with evil, evil men. Yani with spirit. Yani you don't need a man to sleep on top of you ati msikie utamu. Kazi yako ni kumasturbate. Idiot. Come on. What is this now? You need to enjoy the sweetness of these men. They are very sweet. You need to hold them tightly. You need, you know? Uh-huh. Yes. You! Where? Equatorial Guinea has been trading for the last 24 hours. My friend, wamevunja record. Mnasemanga Kenya mnajua bend over, bend over, bend over. Hey, lakini Equatorial Guinea, hey, wamewaonyesha, wamewaonyesha. Well, anyway, it's okay. Maybe for those who don't know where Equatorial Guinea iko, that country is located in Central Africa. And the capital city of Equatorial Guinea, if I'm not wrong, it is Malabo. Yeah. And actually, their languages are French, Portuguese, and Spanish. Now they are Spanishing, they are Frenching, bonjour, bonjour. Eh? Hey, my friend. What do you think about this video, guys? Why do you think that man had to record this? He's a businessman. He is in a government, but I don't know what happened. You guys, you have to take care. But for me, I really love sex. Maybe if some of you, some of, anyway, it's okay. Bye-bye, guys. Bye-bye.